Kuna sera nzuri ambayo inabidi wageni wakija waje, lakini wawawezeshe wazawa.
Sasa na hiyo pia nimekumbuka tena, by the way, nimekumbuka rais alijibu hiyo, alizungumzia mageuzi ya sheria ambayo anakwenda kuifanya kuigeuza hiyo, yani wewe uingie ubia na mgeni lakini hiyo kazi unachukua wewe.
Haifanyiki.
Ingawa sasa hapo na kwenyewe tatizo lake unajua liko wapi? Bado wako ndugu zetu ambao wanachukuliwa majina tu yao. Sasa bahati mbaya sana ndio maana nikasema ukienda kule kwenye makaratasi tunaonekana Watanzania tupo, sisi ni sehemu ya wabia kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukweli ni kwamba ni majina tu. Juu kuna siku wewe uliniambia kuna watu wako hapa, kuna Mtanzania kama mwakilishi huko hapa, lakini jikoni haingii.
Yes, ndo hiyo siku hiyo discussion nilikuwa nakwambia kwamba hivi, yani tulikuwa tuko pale tunajadili, ikaonekana kwamba hivi huyu Mtanzania ambaye yuko front, yani kule ambako ndo vitu vinapikwa na nini nini hajui. Ila mkitoka hivi nje kwenye mikutano, yeye ndo yeye naitwa Mr. Shadrack Kikoti, mimi ni mkurugenzi wa nini nini.
Maana yake unajua ni nini
Ila jinsi kile kitu kinavyo hajui.
kinavyofanywa?
Jamaa akiondoka hamna kitu.
Sasa sisi kwenye sheria zetu Shadrack, hiyo technological transfer ipo. Sasa nani anaifuatilia kujua kama inafanyika? Yaani maana yangu ni kwamba ukiona mtu ameleta kampuni yake hapa, alafu anafanya mapishi yake hapa, alafu Watanzania ambao ni partners wake hawajui siri, maanake huyu mtu hataki hiki kitu kitoke kiende kwa Watanzania, hatekelezi hiyo sehemu ya sheria.
Atekelezi hiyo juma.
Maanake ni kwamba ili tufike kwenye uchumi wa trilioni 1, maanake ni kwamba yale mapengo yote sisi tuyazibe. Umenipata? Yaani kwamba mtu anayekuja, unapozungumzia sheria ya local content kwa mfano, ifuatwe kwa vitendo.
Ndio.
Umenipata bana? Yani wewe usije ukazitoa nyanya South Africa, maovaroli ukayatoa South Africa, mabuti ukayatoa South Africa, wakati hapa hivyo vitu vinaweza kufanyika, kwa sababu vikifanyika hivyo vinatengeneza supply chain kubwa sana Shedrack, si ndio?
Kufanyika. Yes. Yes.
Maanake huo mnyororo wa uletaji bidhaa wanakuwa nao ndugu zetu wa Tanzania.